Mtendaji, mimi tayari nishamfungia huyu.
Tayari.
Kwa hiyo mimi nafikiri uende ukabadilishe nguo ili uje tumpeleke polisi.
Sawa, haina shida.
Halo. Vipi unafungua milango tuingie ndani wakati bila kusalimiana na wageni na nini? Maana yake nini?
Sema kocha mzee mfungie kule.
Mimi? Kwani mimi ng'ombe au mbuzi au kuku? Mimi binadamu mzima, mtu na akili zangu, nafungiwaje?
Nimeamini mzee wewe ni mchawi kweli.
Mimi ni mchawi kweli, lakini wewe hujaamini. Mpaka mimi nitakapokufanya wewe vitu vyangu nivitakavyo ndio utaamini kwamba mimi ni mchawi kweli, na nitafanya hivyo. Mtendaji, na mimi pia mtendaji. Sasa mimi natenda kweli. Kwisha. Mtendaji, tendaji.
Mtendaji. Wewe mtendaji. Huyu mpaka nipate status. Siwezi kuna nini mpaka ujue Kiingereza. Sai ngoja. Sasa mambo yashajipa. Chairman. Sijakosea kweli. Chairman. Ila kanona huyo. Siku ndo tatoka bahati. Hapa nikawaita wale unanituma sasa nikawaita sitaki tabu. Sitaki tabu kesi. Mtendaji kashakufa. Hapa mna hela. Siwani kachukua mechi kauze hapa.
Mama Mariamu, Mama Mariamu, Mama Mariamu, Mama Mariamu, Mama Mariamu. Enyi washumaa, nimewapangeni kwa maksudi. Nasema dunia ina pembe nne: kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, na katikati. Nasema nitaizima mishumaa. Kila nitakapozima mshumaa na kuwa nimemzima Mama Mariamu, na mpaka nitakapomaliza wa mwisho na yeye khalas. Maana mambo alionifanyia sio madogo, ni makubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni adhabu yake anayostahili kabisa.
Sio mbaya. Kanajidai kidogo kama kasugu, pumbavu. Barabara kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Sasa hapo hapo ulipo na kumaliza. Ukome umbea, litabaki jina tu duniani, wewe mwenyewe. Hey.
Bandika basi hicho chakula tuje kula.
Wenyewe unasumbua huo. Kuni mbichi.
Mamu. Mamu mwanangu.
Be mama.
Nasikia kizunguzungu.
Nikupe paracetamol.
Mamu, kichwa kinaniuma. Mbona ghafla mwanangu, hebu nipe maji ya kunywa.
Eh? Mama. Kinaumaje mama?
Kichwa mwanangu, kichwa. Mwanangu kichwa. Kichwa mwanangu.
Mama, sasa tunafanyaje? Mama.
Mwanangu kichwa.
Sasa tunafanyaje mama? Mama, mbona unaanguka? Mama. Jamani. Mama. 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 Pole mama. Pole mamangu. Mama, majirani. Mama. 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 Jamani mamangu. Hapana mama. Mama jamani, mamangu mimi. Mama. Mama, mama kweli mama. Mama kweli umeniacha. Mama mwanao mimi bado mdogo. Kwa nini jamani mamangu? Mama mwanao bado nakuhitaji.
Babe, muda wote tu hujamaliza kula, unaniboa bwana.
Unataka ulimalizie tena libega? Jana tu limetoka kutenguka. Leo unapiga hapa hapa. Aya, niambie kwa nini?
Cause nakusubiri umalize kula chakula hiko ili tuende ukale chakula kingine chumbani.
Serious?
Yep, papa, why not? Wewe jicheleweshe tu shughuli yako kitapoa hiki. Tunajua tena.
Basi kama vipi mimi ninayo kabisa.
Ah, no. Unatakiwa umalize kula hiki chakula kwa sababu si unajua shughuli ya kule ndani ni pambe.
Hiki kinanitosha. Nataka nikiwahi cha huko chumbani kilichomfanya mzee Juma akawa hayawani. Nikwambie kitu kimoja baby. Kwa jinsi ulivyonifurahisha leo, I swear to God, nilikuwa na habari ya kwenda kukwambia chumbani, lakini acha nikwambie hapa hapa ya chumbani yakawe mengine.
Yaani kwa jinsi ulivyonifurahisha, wallahi na kwa pia kwa Mwenyezi Mungu, kesho lazima nikupeleke nyumbani.
Babe. Mwah, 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 mwah. I love you, baby.
Leo katika kijiji nimeoga, basi mapiskali wananishobokea na pia tukae wote. Eti shoga yangu.
Toka bwana hapa. Hii liangalie hili. Kaa jinga liangalie. Wewe kuoga kwako ndo anze kukera wenzio. Tutakoma leo hapa kijijini.
Nakwambia.
Tutakoma leo kaoga. Lakini tuacheni na huyu. Leo nina bonge la story.
Story gani hiyo tena shoga?
Story gani?
Ila story hii inahuzunisha na kufurahisha. Nisimkimbie mzee Mtepa.
Nini? Huu buyu mtamu eh? Nakwambia ngoja nikae vizuri.
Shoga yangu nimemkimbia mzee Mtepa. Yaani kitendo cha kumuona tu nikabadilisha njia.
Umemkimbia kwa sababu gani?
Si alinipa pesa zake alafu niende kwake?
Pesa zake.
Ndiyo.
Hebu subiri kwanza. Ina maana wewe binti mdogo ndio unakula pesa za ule mzee? Huogopi?
Asa niogope nini? Kwanza mimi mtoto mdogo nina kadi la kliniki. Halafu sikia nikwambie, mzee kama yule, si anajifanya ana pesa, akileta pesa zinaliwa tu.
Ndio. Shoga yangu, bora hata ulivyomkimbia ule mzee, maana angekuchafua bure.
Yaani angenichafua kivipi?
Mzee mwenyewe kiba 100.
Kiba 100? Kiba 100 ni nini?
Aole maana kiba 100.
Sasa ningeuliza wewe.
Maana yake kiba 100.
Nyani
Nyani kakutana na sokwe kahaba, kadandia mti kimahaba, kapewa za uso baba.
kapewa za uso baba.
La kome.
Akome akomae kama alivyokoma kwenye ziwa la mama yake.
Tena na akome kutupaka rangi za Yanga uzeeni, alafu nyeupe za Simba zimalize ujanani.
Halo. We mzee. Au si mzee. We mzee. Nimekusaka mzee, utaniua mzee, mtume.
Kwani una matatizo gani wewe binti?
Nimekusaka kila kona sikuoni na kutafuta wewe tu, na ubuyu umenikaba. Haya, huku nako umekuja kufanya nini huku?
Nimeamua tu siku ya leo, nimeamua nije nitulie peke yangu huku nikizungumza na watu wangu, napanga ratiba zetu za mambo yetu. Basi
Usianze kunitisha. Unajua mimi nimetoka huko nina faida yako kubwa tu.
kaa basi hapa. Faida unayo mwenyewe, faida unayo mimi, faida yako wewe.
Miguu yaniuma, kiuno chote chaniuma yani kwa kutafuta wewe mtu mmoja.
Kiuno pia kitatulia hicho, kitapata tiba.
Chanuma tatu. Mzee usinifanyie hivyo.
Si tiba? Tiba.
Haya basi. Nisikize ubuni naokupa.
Haya, nipashe.
Hivi unajua mzee wangu kuna watoto hawana adabu. Watoto siku hizi wamekuwa mafedhuli, hawajafunzwa na mama zao, na hisi ulimwengu utafunza.
Ndio mimi nakushangaaga wewe kila siku, watoto. Kwa hiyo watoto wako wapi sasa hivi?
Nikikwambia hivyo nina maana yangu.
Haya, nipe maana.
Wale wasichana wale, si unakumbuka?
Ndio wale wawili.
Hey, upo uchi.